Mimi kama ni Mkristo tutasema naapa, na kama ni Muislamu tutasema natamka. Kwa dhati nitatumikia Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa wadhifa wangu wa taja wadhifa wako kwa uaminifu na kwa uwezo na moyo wangu wote, na kwamba nitahifadhi, nitalinda na kutetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sheria za Tanzania na maadili ya viongozi wa umma kama yalivyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie. Kwa hiyo unapochaguliwa kama kiongozi, ujue una wajibu wa kutii na kuwa mwadilifu maisha yako yote kulingana na nafasi ulionayo. Kwa kuanzia wewe uwe mfano na kwa jamii nzima. Kwa hiyo hakikisha unafahamu kiapo hiki ni cha uadilifu na utii. Kwa hiyo tarajii kuwa msumbufu kwenye jamii, wewe ndio mwanzo mzuri wa kusimamia maadili, ujiepushe na vitendo ambavyo havifai katika jamii na kusimamia majukumu yako kama kiongozi kulingana na wajibu na taratibu ambazo utaelekezwa. Nafahamu kwamba mtapewa maelekezo mengine ya kama kiongozi, kila mtu kwa nafasi yake, lakini kazi moja tu, ufanye kwa uadilifu yale majukumu ambayo umekabidhiwa kuanzia leo. Tutakapokuapisha leo, tunajua unaanza rasmi majukumu yako pamoja na semina na maelekezo itakayofuata, lakini tayari wewe unatembea ukiwa chini ya kiapo hiki na kazi yako itapimwa kwa uadilifu wako.
Faraji Rashid Alidi ni mjumbe wa halmashauri ya kijiji cha Chipunda. Leo tulikuwa na shughuli ya kuapishwa hapa. Mimi kama kijana kwanza nilihamasika kuchukua fomu. Kama kijana nilihamasika kuchukua fomu kwa ajili ya kuleta maendeleo ya kijiji. Na washauri vijana wenzangu pia kwenye mchakato kama huu unavyotokea tuhamasike kwa ajili ya kuleta maendeleo katika vijiji vyetu.
Naitwa Adija Mohamed Nambasha. Nimechaguliwa mjumbe katika kijiji cha Luhagala. Nimechaguliwa kwenye nafasi ya kundi mchanganyiko. Nashukuru sana kwa kupata nafasi hii. Kwanza nashukuru kwa kuaminia na nitafanya kazi kwa weledi. Wananchi wameniamini kunipa nafasi hii kwa awamu nyingine. Awamu ya kwanza nilikuwa mwenyekiti wa kitongoji, lakini niliamua tu kuachia mwenyewe bila kuna mtu yoyote, lakini wananchi bado wanaendelea kuniamini, wamenipa nafasi hii ili niipambanie. Mimi naahidi nitafanya kazi kwa weledi, yaani bila kujali nini wala nini, nitajitoa mwanga.
Ibrahim John Abdalla ni mjumbe wa serikali ya kijiji Ndika Chini, na ninarudi kwa awamu ya pili baada ya wananchi kuniomba na kuamini kazi zangu nilizozifanya kwa uaminifu na kwa utii, kwa kuipenda kwa hiari yangu mwenyewe kuitumikia serikali kwa muda na uhai niliopewa na Mwenyezi Mungu. Na waasa viongozi wapya wanaokuja, vijana wa sasa, waipende nchi yao. Sisi tumejitolea kwa muda mrefu, muda wetu unakwisha. Kwa hiyo tumebaki kuwasaidia, kuongoza, kuwapitisha njia ambazo zilizo sahihi. Uongozi huu ni wa kujituma na kujitolea na uzalendo wa kuipenda nchi yako. Waase vijana kwamba sisi viongozi wa chini ndio msingi mkuu wa serikali. Kwa hiyo wafanye kazi kwa uadilifu na uaminifu.
Kwa majina anaitwa Juma Msuba, ni mwenyeji wa kijiji cha Ujamaa Mkululu. Mimi ni mjumbe wa halmashauri ya kijiji cha Mkululu ambaye nimerudi kwa awamu ya pili. Kilichonisukuma kutegemea na kazi anazofanya Mama Samia, nimefurahishwa sana. Kwa hiyo msukumo wake umenifanya nirudie tena kwa awamu ya pili. Pia kwenye kijiji chetu tuna mambo mengi ambayo tunafanya. Awamu iliyopita tumesimamia ufyatuaji wa tofali kwa ajili ya ujenzi wa shule ya msingi, kwa sababu kijiji chetu kuna shule moja, ila mahitaji ni zaidi ya shule moja. Kwa hiyo nimerudi tena kwa awamu ya pili kwa kushirikiana na uongozi wengi madarakani na wananchi pia, tuko sahihi, tuko sambamba katika kuipigania kijiji chetu cha Mkululu, kwani sisi ndio chachu ya maendeleo kwa kumsapoti Mama Samia.
Mimi naitwa Paulina Kapinga, ni mjumbe wa halmashauri ya kijiji cha Mkululu. Mimi nimependa sana kuingia kwenye halmashauri ya kijiji kwa kutaka maendeleo ya kijiji. Yaani ninapenda sana kwa sababu gani? Naona Mama Samia anavyofanya, anafanya vizuri. Kwa hiyo yani amenivutia mvuto sana. Kwa hiyo alivyonichagua nikaona ngoja na mimi nisukume gurudumu niweze kuendeleza hilo gurudumu.